Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe ametoa onyo kwa watumishi wilayani humo kuacha tabia ya kubadilisha matumizi ya vitu ambavyo hutolewa kama ahadi za kusaidia wananchi kwenye shughuli za maendeleo. Gondwe ametoa kauli hiyo Julai 20 wakati alipokwenda kukagua bati pamoja na saruji 100 ambazo zilitolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kwa ajili ya ujenzi wa banda la akina mama katika soko la Chogo baada ya kumaliza zoezi la kuchimba shimo la choo cha soko, ila baadaye akabaini mifuko hiyo ya saruji haipo, imetumika kwa kazi nyingine.
Kwamba mwache kudanganya.
Sawa mheshimiwa, tutatoa taarifa.
Tumeelewana? Kudanganya ni kubaya. Sababu juzi nimehakikisha kwamba simenti imo ndani. Sina tatizo na wazo, wazo ni zuri sana. Na kuja na wananchi mpaka hapa, wanakuta simenti haipo. Kwa hiyo mmemdanganya mkuu wa wilaya, mmemdanganya mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa, sawa mheshimiwa, sawa mheshimiwa.
Naomba hili isirudie tena. Isirudie tena. Na hili linatokea sana hapa. Hili sijalifurahia. Sijafurahia kama mimi kama kiongozi wa wilaya nadanganywa.
Kadhalika, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda alipinga bei iliyotolewa na shirika la umeme Tanzania TANESCO kwamba kuweka umeme katika baadhi ya vibanda ni shilingi milioni 1,300,000 wakati tayari umeme upo, na kudai kutoridhishwa na mahesabu yaliyotolewa.
Uongozi wa soko, nilitaka hizo gharama za TANESCO za milioni 1 na nizipate, kwa sababu si bado akili hainichezi kwamba kila nikiangalia naona kuna umeme hapo. Sasa nataka kujua hiyo gharama milioni 1 na imetokana na nini. Mimi kazi yangu ni kukaba koo tu, na kaba huyo aleleta hayo mahesabu.
Kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji Handeni Fabian Masawe amekiri kwamba ofisi yao haikutoa taarifa kwa mkuu wa wilaya kuhusu mabadiliko ya kuitumia saruji hiyo iliyotolewa na mkuu wa mkoa, huku taarifa zikiwa hazikupelekwa ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwamba ni busara ile simenti badala ya kuiweka store, kwa sababu ukiiweka zaidi ya miezi mitatu huwa inaganda. Kwa hiyo tukawapa maelekezo Handeni Sekondari, badala ya kwenda kununua simenti watumie ile ambayo ipo. Tutakapoanza kuitumia hii sasa, basi zile fedha ambazo zilikuwa zinunue simenti tutainunua simenti sasa kwa ajili ya utekelezaji wakati shughuli itakapoanza rasmi.
Hiyo fedha ni shilingi ngapi kwa simenti mifuko 100?
Ni milioni 1,400,000.
Imewekwa wapi hiyo fedha? Ipo?
Iko kwenye akaunti ya shule, kwa sababu ni hela ambayo ilikuwa inatumika kutengeneza bweni mwaka jana. Hiyo hela mpaka sasa hivi tunayo kwenye akaunti.
Aidha, Amina Kabelwa, mmoja wa wafanyabiashara wa soko la Chogo wilayani hapa, ameishukuru serikali kwa kuwasikiliza na kufika katika maeneo hayo na kutatua kero mbalimbali ambazo zinawakabili.
Kwa viongozi wetu waliotutembelea katika soko letu, kufanya hamasa ya usafi pamoja na kuchimba choo chetu cha soko. Asanteni sana. Msichoke kututembelea katika soko letu hili la Chogo. Kama zitakuwepo changamoto na nyie pia mzione.
Ofisi ya mkuu wa wilaya Handeni imetoa shilingi 500,000 kwa ajili ya masuala ya ukarabati miundombinu ya umeme, huku mbunge akiahidi kupeleka miundombinu ya maji katika soko hilo la Chogo. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.